Nikukaribishe kwenye Love Life Academy, na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na bila shaka tuna topic inasema hivi kwamba je, kwa nini Mungu haondoi mawazo hasi, mawazo ya maumivu juu ya yule mtu ambaye mlikuwa naye kwenye uchumba, mlikuwa naye kwenye mapenzi, au mlikuwa naye kwenye mahusiano ambayo yamevunjika, labda amekukataa, labda amefanya mambo yasiyofaa, labda ameanza kutoeleweka. Sasa baada ya kuondoka, mambo yamekuwa hayafai, unaisikia maumivu, kichwa kinataka kupasuka, akili haieleweki, kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kimeanza kuwa ndivyo sivyo. Sasa kwa nini hizo hisia haziishi? Nataka tuingie moja kwa moja kwenye video. Sasa sababu ya kwanza kwa nini Mungu haondoi hizo fikra hasi na unazidi kuteseka, kwanza hujaomba msamaha kwa kosa ulilolifanya. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tukiwa kwenye uchumba hatuzingatii kanuni za uchumba. Tunafanya zinaa kwenye uchumba, tunahonga kwenye uchumba, tunawafanya wale wenzi wetu wao ni wa muhimu kuliko Mungu. Sasa kumbuka, moyo Mungu ndipo anapokaa. Sasa unapoweka kitu chochote kwenye moyo wako kikawa na nguvu hadi ya kukuumiza nje ya Mungu, na maana kile kitu kimemreplace Mungu na kile kitu ni sanamu kwenye maisha yako. Sasa kitu kile kikiwa ndani yako, ina maana Mungu atakitumia kuwa ni tatizo kwako ili umkumbuke yeye aje ndani yako, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Maandiko yanasema mpende Mungu wako kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zako zote, lakini jirani au mpenzi mpende kama nafsi yako. Sasa kitu chochote kinachofika hatua ya kukuumiza moyo, ina maana kile kitu kina nguvu na unakipenda zaidi ya wewe unavyojipenda. Sasa kitu chochote nje ya Mungu ukikipenda zaidi ya wewe unavyojipenda, ina maana kile kitu kimesha kuwa Mungu wako. Sasa chochote ambacho ni kama Mungu wako, ina maana kitatesa maisha yako. Lakini sababu ya pili kwa nini mawazo hasi hayaondoki ni kwa sababu bado hujamsamehe yule mtu na bado hujamwachilia yule mtu. Safari ya maisha ya uponyaji yanahitaji msamaha. Safari ya maisha ya uponyaji yanahitaji kuachilia. Safari ya maisha ya uponyaji yanahitaji wewe mwenyewe useme kuanzia leo hichi kitu sitaki kiendelee kuchukua nafasi kwenye maisha yako. Sasa kitu chochote ambacho bado unakivalue, bado unakiona cha thamani, bado unakiona cha umuhimu, kina possibility ya kukutesa na kuumiza maisha yako. Lakini sababu ya tatu ambayo kwa nini Mungu hajaondoa fikra juu ya yule mtu ni kwa sababu bado unahisi ni wa muhimu, hata kama unahisi, hata kama anafanya vitu visivyofaa na hata kama haelekei unakoelekea. Ni kweli yawezekana kwenye maisha watu watakuja kwenye maisha yetu, lakini si kila wanaokuja watu lazima wadumu. Kumbuka ulipozaliwa wewe, ulizaliwa peke yako na utaondoka peke yako. Kumbuka wewe ulipozaliwa kuna possibility siku ya kuzikwa wewe, hakuna mtu atakayekubali kuzikwa na wewe. Sasa hayo mawazo ni mawazo ambayo lazima anza kuyapachika kwenye fikra zako. Mpende mpenzi wako, ishi naye kwa amani, weka mipango sawa, lakini yote kwa yote lazima ujue utakuja kuondoka peke yako. Sasa kutengeneza thamani yako, maisha yako na kuya connect na Mungu ni mambo ya msingi ambayo yatamfanya Mungu akupende, akufurahie na aweze kukupa hitaji la moyo wako. Lakini kitu cha nne, kwa nini mpaka leo maumivu ya moyo yanazidi kutesa? Kwa nini mpaka leo changamoto hazikatiki kwenye maisha yako? Unahisi kwamba yule mtu atabadilika. Safari ya maisha, mwanadamu hawezi akabadilika. Ilifikia hatua Mungu akasema, moyo wangu hauwezi ukashindana na mwanadamu, kuliko kuendelea kuishi kwa muda mrefu, basi nimpunguzie siku ili aweze kubadilika. Sasa kama Mungu aliweza kumtoa mwanadamu kuishi miaka 900, miaka 1000 mpaka kumpa miaka 150, Hebu angalia, mpaka miaka 120. Sasa hivi miaka 90, miaka 80 hadi 50.
Mtu anatoweka duniani. Sasa kwa sababu hiyo basi, ukiwa ni mtu ambaye bado unategemea mwanadamu kubadilika na we hautaki kubadilika, ina maana kile kitu kinazidi kutesa maisha yangu. Rafiki yangu, kumbuka wewe ni wa thamani. Kumbuka moyo wako ni kitu cha thamani. Usitoe moyo wako kwa vitu ambavyo vinatesa maisha yako. Acha kutengeneza scarcity mindset. Acha kujiona hicho kitu kilichokuja kwenye maisha yako ndo rasti. Hapana. Ni kweli ulikipenda lakini hakikupendi. Ni kweli ulikipenda lakini hakikuthamini tena. Ni kweli kilikupenda lakini leo kimebadilika, kilipata kitu kinachohitaji, leo kimeondoka. Kwa hiyo ukijifunza kuachilia, Mungu ataachilia neema ya kukuponya, lakini pia na kukuletea vitu sahihi. Ukiachilia kumuonesha binadamu kama yeye ni wa thamani kuliko Mungu, Mungu atakupa possibility kubwa na thamani kubwa kwenye maisha. Ni lini utabadilika rafiki yangu? Kumbuka hapa duniani unahitaji kubadilika leo. Usipochukua hatua leo ya kuamua kushinda yale maumivu na kuchukua hatua mpya, kila siku utakuwa ni mhanga wa maisha ya majuto. Usikubali kujuta hapa duniani, na wakati wewe bado unang'ara, bado ni wa thamani, bado unaweza kuwa chochote muda wowote, saa yoyote na kupata kitu chochote. Uchumba sio possibility kwamba kila anayekuja lazima akuoe au uolewe naye. Hapana. Ukiondoa hiyo mentality, basi nakupa uhakika maumivu yatabaki kwenye vyombo vya habari, lakini wewe utakuwa unang'ara kama dhahabu na unashangilia kila mahali. Nawapenda sana. Kumbuka rafiki yangu, popote pale ulipo, tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni na mamilioni ya wanawake na wanaume ambao nimeshauri, nimewaelekeza, nimewafundisha, leo wanang'ara kama dhahabu, wamepata matokeo kirahisi, wamerudiana na wenzi wao, wananyenyekewa, wanakupigiwa magoti. Leo wanavutia kuliko kawaida, na wewe unaweza kuvutia na kuwa nyota hapa duniani. I love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.